Tunachomaliza nacho ndio shetani amekitumia mpaka kumfanya mtakatifu wa Mungu, mtu aliyeokoka, aonekane ni kama hajaokoka. Ni siku yetu ya 8 na ya mwisho ya kongamano ambalo Mungu alitupa ujumbe wenye kichwa, vazi ulilovalishwa ndilo linaloamua. Na kwa siku 7 umesoma vitu vingi kabisa, umeshughulika na mavazi mengi, lakini leo siku ya mwisho tunashughulika na ujumbe unaosema shughulikia sana vazi la familia. Hivyo leo tunagusa vazi la familia. Ikiwa bado unanielewa sema haleluya. Ambaye ananisikiliza aseme haleluya. Shughulika na vazi la familia. Ninafundisha vazi ulilovikwa, ulilovalishwa katika roho, ndilo linaloamua vile maisha yako yalivyo. Haijalishi bidii ulionayo, haijalishi kujituma unakojituma. Na ndio maana watazame watu, utagundua kuna watu wana bidii ya ajabu, lakini hata wewe huelewi kwa nini hawafanikiwi. Kuna watu wanajituma, wanainuka, lazima washuke. Ni nini kinachotokea? Nikakwambia vazi ulilovalishwa kwa namna ya kiroho ndilo linaloamua. Ikiwa unanisikiliza sema haleluya. Sasa leo nakupeleka kipengele kingine. Nataka kwenye shule ya mavazi uwe na ufahamu mwingine ya kwamba familia zina mavazi ya kiroho, na ndio maana watu wa familia fulani, watu wa ukoo fulani, ukiwatazama kwa makini utaona ni kama wanafanana hivi, aina ya maisha yao, mambo wanayopitia, utaona ni kama wanafanana. Uelewe ni kwa sababu familia zina vazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yoyote unayezaliwa kwenye ukoo ule, yeyote unayezaliwa kwenye familia ile, kwa namna za kiroho ni lazima uvae lile vazi. Na ndio maana hata ukijitahidi kiasi gani utaona kuna vitu haviendi. Ni kwa nini haviendi? Ni kwa sababu vazi la familia yenu haliruhusu hicho. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Kwa hivyo leo tutashughulika na vazi la familia. Shughulika sana na vazi ya familia yako, ukoo unaotoka. Naweza ukawa una ndoto kubwa, una mipango ya kufanya mambo makubwa, lakini wewe unatokana na watu ambao hakuna aliyewahi kufanya hayo makubwa. Utakachokiona utafikisha mahali vitu havitaenda zaidi. Ukitaka kwenda zaidi ni lazima ushughulike na hilo vazi la familia yako. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bado kuna mtu achaomba leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Vazi lolote la familia linalopinga mema yangu, linalopinga baraka zangu, vazi hili leo linachanwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Vazi lolote la familia linalopinga mema yangu, pinga baraka zangu, sili leo linachanwa jina la Yesu.
Omba, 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 dakika chache, omba.
Rama mashakate kwa jina la Yesu. Vazi lolote la familia linalopinga mema, linalopinga baraka, leo linachanwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribiwa leo, ng'oka, ng'oka.
Inua sauti yako, omba, omba, omba. Toa sauti yako, chana hilo vazi, chana hilo vazi, omba.
Shabababa rekepesa pekota, haribiwa kwa jina la Yesu. Vazi hilo leo linaharibiwa kwa moto, kwa jina la Yesu. Toka.
Jesus, kaa chini taratibu hapo mapua. Hivyo ninataka uelewe kila familia ina vazi, na kila familia, kila ukoo una mavazi ya aina mbili. Una vazi la baraka ambalo shughulika nalo sana, Usikubali shetani akuondolee vazi la baraka la familia yako. Lakini kila familia ina vazi la mateso. Kama unanielewa sema haleluya. Unapoangalia maandiko, Zaburi ya 51. Twende haraka, Zaburi ya 51. Zaburi sura yake ni 51. Alafu mstari wake ni wa kwanza na kuendelea. Sikiliza maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi, anasemaje?
E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu
E Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana mimi leo nimeyafahamu makosa yangu,
na dhambi yangu mbele yangu daima.
na dhambi yangu ipo mbele yangu daima.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, kufanya maovu mbele ya macho yako, ujulikane kuwa una haki unenapo,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe siku zote ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi unapotoa hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa
Angalia kwa makini mstari wa 5, ndipo ulipo ujumbe wangu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba
Unanielewa? Sema haleluya. Sila huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, na anafanya toba baada ya kuwa na wake zaidi ya 8 na vimada zaidi ya 10, na bado anaua mtu ili achukue mke wake Bathsheba. Ndio Mungu anapoanza kushughulika naye. Angalia maombi ya Daudi, anasema ni rehemu, sababu mimi tangu kutunga mimba tayari nilikuwa na uovu. Manake hili ninalolitenda halijaanza na mimi, ni tangu yule aliyemtia mimba mama yangu alikuwa na uovu huu, na ndio maana nimekuja na mimi ninao. Usisahau Daudi anatoka kabila la Yuda, mtoto wa 4 wa mzee Yakobo. Yuda ni nani? Ana baraka zote, lakini anayeanzisha ukoo, anayeanzisha ile kabila, anayeanzisha hii familia, moja ya udhaifu aliyokuwa nao ni kupenda wamama. Yuda alipenda wamama, hujawahi kuona. Wale pamoja na baraka za ufalme, alikuwa mfanya biashara, na kokote alikokuwa anaenda kufanya biashara, alikuwa anaenda kukutana na wamama wa kutosha. Kwa kiwango watoto wake wa kiume walipooa, mtoto mmoja wa kiume alikufa. Alipokufa yule mtoto, kwa desturi zao, yule binti anakaa kwenye nyumba ya baba wa yule kijana mpaka mtoto mwingine wa kiume wa yule mzee awe mkubwa amrithi. Unisikilize, mzee Yuda, kwa sababu mkamwana wake anajua anavyowapenda wanawake, maandiko yanakuonyesha siku moja Yuda alipokuwa anakwenda kwenye biashara mahali fulani, huyu binti alijifisha vizuri, akamwahi kwenye ule mji wa biashara, na yeye lazima akifika achukue mwanamke. Kama unanielewa sema haleluya. Yaani Yuda hawezi akapitisha usiku bila kuona mwanamke, na kukukucha anamwambia mwanamke get out. Alipochukua huyu mama siku ya leo, huyu mama ni mkamwana wake. Alafu bahati nzuri au bahati mbaya, yuko kwenye siku zake za baraka. Mzee Yuda akaingia, akagana asubuhi na yule binti. Yule binti akamwambia, kabla sijaondoka na hujanilipa pesa yangu ya kutosha, nipe nishikilie fimbo yako, utanikuta pale uliponikuta jana, ukishanilipa hela zangu na kurudishia fimbo yako. Lakini binti alipoichukua ile fimbo aliondoka zake akarudi nyumbani. Baada ya miezi michache binti amebadilika. Mzee Yuda amekasirika kweli kweli, hujanitunzia heshima, wewe ni mke wa kijana wangu, imekuwaje una ujauzito? Ameleta wazee. Yule binti akasema, mwenye mimba hii ni mwenye fimbo hii. Mzee Yuda kuangalia fimbo yake, mapacha wako tumboni.
Zera na Peres, Peres na Zera, na ilibidi akae mpaka ajifungue. Alipojifungua Mungu anaendeleza generation. Usiniulize kivipi sasa, ukifika mbinguni utamuuliza Mungu. Anaendeleza ile generation na anapitia Perez, ndio wanazaliwa mpaka wakina Yese kutoka kizazi kile. Anakuja kuzaliwa Daudi. Kama unanielewa sema haleluya. Sina muda wa kutosha kukuonyesha fujo za wanawake hapo katikati. Mpaka anapozaliwa Daudi. Daudi na yeye anaishi maisha yale yale, kwa sababu anatoka kwenye ukoo ambao una vazi la mateso kwa habari ya mwanamke. Anakuwa na wake halali 8 na vimada 10. Kama unanielewa sema haleluya. Na hawamtoshi, anamuua Uria ili achukue mke wake. Mungu anaposhughulika naye, nimekusomea maandiko toba ya Daudi, lakini ukisoma sawa sawa, Daudi anasema mimi nilichukuliwa katika uovu, mimi unirehemu, mimi unisaidie. Na Mungu akamvua lile koti, akamvua Daudi. Biblia inasema akiwa ikulu pale akapatwa na ugonjwa wa kusikia baridi, yaani anasikia baridi tu, wakatibu haponi. Mtaalamu mmoja akamwambia ili upone ni lazima ulale na binti bikira, king, utakuwa salama na hatutaki tukupoteze. Wakamtafuta msichana bikira, wakamleta kwenye chumba cha Daudi, wakafunga mlango. Daudi akamwangalia msichana akamwambia, mwanangu, fungua mlango nenda. Koti lilishavuka. Mnanielewa? Sema haleluya. Yule aliyekuwa anaua watu kwa ajili ya wanawake, leo kihalali wazee wamebariki, makuhani wamebariki, anamwambia yule mtoto nenda, wala sifanye siko huko, maana Mungu amekwisha nisaidia. Lile vazi la familia yangu mimi limenivuka. Mungu aliyemsaidia Daudi ni Mungu yule yule leo, jana na hata milele. Na wewe atakuvua hilo koti la umaskini kwa jina la Yesu aliye hai. Huo umaskini wa familia unatoka. Hilo koti limesumbua mababu, limesumbua wazazi wako, linasumbua familia yako, likutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Anamwambia binti, hapana, mimi nilishavuliwa koti hilo. Lakini nimekuambia ukisoma utaona Daudi kwenye sura 51, soma sawa sawa, alikuwa anasema mimi ni rehemu, mimi nisaidie mimi. Mungu akamvua koti yeye, ila hakuvua koti vijana wake, kwa kuwa Daudi alikuwa mbinafsi. Leo nataka usiombe maombi ya binafsi, tunavua koti kwenye familia yako. Daudi alikuwa mbinafsi, mimi ni rehemu, mimi nisaidie. Hivyo Mungu akamsaidia Daudi. Mtoto wake Sulemani akapokea ufalme, akawa na wake 300, vimada 700. Koti bado linasumbua. Kama unanielewa sema haleluya. Ni lazima uvunje binafsi. Unatoka ukawa namna gani? Ukoo unaotoka umevishwa koti la umaskini, umevishwa koti la vifo vya mapema. Mnakufa mapema mno. Ninyi huwa hamfanikiwaji sana. Usivue kwako peke yako, vua kwako na watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Sifanye kosa alilolifanya Daudi, akavua koti kwake, hakuvua kwa vijana wake. Sulemani akawa na wake 300 vimada 700. Absalom akamua Amnon mdogo wake, kwa kuwa mdogo, mtoto mmoja wa Daudi alikuwa anatamani mpaka dada zake, na alimbaka dada mmoja. Koti la familia. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bado ni kama haujanielewa, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu ninakataa.
Ninakataa. Mimi Joshua ninakataa kuvaa koti, kuvaa vazi, vazi la mateso la familia yangu, vazi la mateso la ukoo wangu.
Mimi Faraja ninakataa kuvaa koti, kuvaa vazi, vazi la mateso familia yangu, vazi la mateso la ukoo wangu.
Ninakataa leo, ninakataa leo vazi hilo leo, ninaliharibu Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninakataa leo, kataa leo vazi hilo leo, ninaliharibu Yes.
Endelea kuomba, chana hilo vazi.
Ninaliharibu
Chana juu yako na watoto wako.
kwa jina la Yesu.
Chana.
Ramashakete, kwa jina la Yesu, vazi la mateso, vazi la ukoo, vazi la familia, leo naachana kwa jina la Yesu. Rabashakata rabababa, kwa jina la Yesu ninachana vazi kwa jina la Yesu Kristo. Rabababa yanda rababa kata raba, kwa jina la Yesu nachana.
Jesus. Kaa chini taratibu, hapana mapana. Unaposoma maandiko kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 12 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe. Wapi Ibrahimu atoke? Katikati ya jamaa zake na nyumba ya baba yake. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Ninataka nianzishe familia nyingine na wewe Ibrahimu. Hauta connect baba yako, hauta connect ukoo wako. Mwanzilishi wa ukoo ni wewe Ibrahimu. Punga mkono kama kuna mtu ananielewa. Ibrahimu akaanzisha familia yake, akaanzisha ukoo wake. Lakini kwa sababu yeye ni mwanzilishi, yeye ndiye anayeamua vazi la namna gani
Litatembea kwenye vizazi vyake. Kama kuna mtu ananisikiza sema haleluya. Ninaenda haraka kidogo kwa sababu muda hautoshi, lakini naamini unanielewa. Punga mkono wako kama unanielewa.
Sikiliza habari ya Ibrahimu. Ameanzisha familia, ameanzisha ukoo, na ndio hili taifa la Israeli. Lakini angalia kilichotokea. Ibrahimu kama mwanzilishi wa familia alipooa mke Sarai, yule mwanamke alichelewa kuzaa, hujawahi kuona. Isaka mtoto wake akamwoa Rebeka. Rebeka alikuwa tasa na akachelewa kuzaa, hujawahi kuona. Yakobo mjukuu wake akampenda Rachel, Raheli, na alipomwoa Raheli alikuwa tasa, akachelewa kuzaa, hujawahi kuona.
Vazi la familia. Punga mkono kama unanielewa.
Ile baba yao mwanzilishi wa familia mzee Ibrahimu alimwoa Sarai, akachelewa Sarai kupata mtoto mpaka uzeeni ndio akapata mtoto. Na Isaka alipozaliwa, alipoenda kuoa, aliwacha mabinti wote akampenda Rebeka. Na Biblia inaripoti vile vile Rebeka alikuwa tasa, kama ilivyoripotiwa kwa Sarai alikuwa tasa. Biblia inaripoti Rebeka alikuwa tasa hazai, na ikapita miaka mingi ya kutosha ndio akaja kuzaa mapacha. Kama unanielewa sema haleluya. Yakobo anaendeleza ukoo. Alipoenda kwenye nyumba mzee Labani, palikuwa na mabinti wawili. Mmoja Lea ana uzao hujawahi kuona, wa pili Rachel hana uzao. Ukimuuliza Yakobo kati ya huyu na huyu unaenda na nani? Yakobo anasema mimi hapo tu, mimi hapa.
Punga mkono wako juu kama unanielewa. Vazi la familia.
Na Labani akamsaidia siku ya harusi. Kwa desturi zao, binti anaingizwa chumbani kwako na hutakiwi kuwasha taa unapoingia kwake. Akapelekewa Lea, akaingia kwake, anaamka asubuhi,
Kumbe sio Rachel, ni Lea. Anarudi kwa baba mkwe, anamwambia sio huyu. Kwa ufupi, Yakobo anapigania mwanamke tasa. Kama unanielewa sema haleluya. Kinachomdrive ni vazi la familia.
na akaambiwa utawachukua wote wawili.
Akakubali. Akawa na wake wawili. Kama unanielewa sema haleluya. Kuna Lea, kuna Rachel. Alipoingia tu siku ile ya kwanza, Lea aliconceive, akamzaa Reuben. Alipompata Rachel, hajawahi kurudi kwa Lea. Ila kwa kadiri miaka inaenda apate watoto, anarudi kwa Lea kutafuta watoto tu. Akimaliza anarudi kwa Rachel wake. Yeye na tasa wake kama babu na baba. Kama unanielewa sema haleluya.
Na yeye baadaye
Maandiko yanasema Mungu akamfungua, akamzaa Yusufu na Benjamin. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Ibrahimu ilikuwa baadaye uzao,
Isaka baadaye uzao, Yakobo baadaye uzao. Vazi la familia. Bado kuna mtu hajanielewa. Ibrahim alishinikizwa na mke wake
kuzaa na usige. Yeye alikuwa hana mpango. Ule ukoo una tatizo, mke wako anakupa usige.
Alishinikizwa na mke wake Sarai, nenda kwa dada huyu, mbona tumemlea siku nyingi, ni mtoto mzuri tu, ingia kwake Bwana. Alishinikizwa na mzee Ibrahimu akakubali, akaingia. Yakobo mtoto wake alipooa wale wamama wawili, walipokuwa wanaondoka kwa baba yao, kila mke wa Yakobo alipewa usigeli. Huko mbele maisha alivyoendelea, Lea alimpa Yakobo usigeli Zilpa, na Raheli alimpa Yakobo usigeli. Sema haleluya.
Vazi la familia.
Simama juu, kasirika, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninachoumia, kwa nini ukasiriki? Huu maskini ninaokuona nao babu yako alikuwa nao. Vazi likaenda kwa baba yako, unajua ulivyolelewa kwa taabu. Wewe leo pamoja na kusoma hali ile ile,
vazi la na mkono kile sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Bado jambo leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Hilo vazi la familia.
Hilo vazi la familia.
Ninachana kwa jina la Yesu.
Chana kwa jina la Yesu.
Ninachana kwa jina la Yesu.
Ninachana.
Omba dakika moja, chana hilo vazi.
Ninachana leo hilo vazi la familia linaendesha maisha yetu. Leo nachana, nalichana hilo vazi linaonekana kwa baba na sasa kwenye maisha yangu. Leo nachana kwa jina la Yesu. Vazi la familia leo linachanwa kwa jina la Yesu. Rabababa yeketa.
Jesus, kaa chini taratibu hapo mapana. Ibrahimu alimuoa mwanamke mzuri sana,
sura na umbo. Sarai ni kati ya wanawake theolojia inajua, a very beautiful woman.
Biblia inaripoti Rebeka alikuwa
mwanamke mzuri hujawahi kuona. Vazi la familia. Kama unanielewa sema haleluya.
Lakini Ibrahimu pamoja ameoa mwanamke mzuri wa kiwango hicho,
hajiamini hujawahi kuwa. Siku moja alikuwa anaenda, ukame ulipopiga kwenye nchi fulani, akafika mahali akamwambia mke wake, mfalme wa nchi ile anapenda wanawake sana, akikuona atakutaka, akikuuliza wewe nani kwangu, usinitaje mimi ni mume wako, umwambie mfalme mi kaka, mi brother. Na akamwambia sitaki kufa kwa ajili yako. Akijua mimi mume wako ataniua, atakuchukua. Ni heri nikuone unakuwa mke wa mtu mwingine, ila mimi naendelea na maisha hizi. Wakikuuliza wanaume wa mji waambie mikaka yako. Amefika kwenye ule mji, mfalme kapelekewa habari, kuna mgeni amekuja, ana mwanamke huyo haijawahi kuonekana. Mfalme kamtembelea Ibrahim, karibu bwana, uwe na amani kwenye nchi yetu. Huyu nani yako? Ibrahim. Dada. Nani? Dada yangu. Okay, kwa sababu ni dada yako, naomba nimpose. Ibrahim anasema mna shida, lete mahali. Yani Ibrahimu akachukua ng'ombe na mbuzi, anaoza mke kwa sababu hataki kufa. Mfalme akamchukua Sarai akampumzisha chumbani. Baada ya wiki mbili tatu nitaanza kuingia kwako. Usiku alipolala mfalme, Mungu anajitokeza. Mungu anamwambia umekwisha kufa, sio utakufa, umekwisha kufa. Yule mtu ni nabii wangu na huyu ni mke, umefanyaje? Hata kabla hakujapambazuka mfalme anamrudisha, anamwambia Ibrahim, sijamgusa. Kwani ulinidanganya unataka nife? Nibariki nisife. Alafu Ibrahimu akasema, mfalme akasema nibariki nisife na kuongezea ng'ombe na mifugo. Alafu haraka sana chukua mke wako toka kwenye nchi. Ibrahimu akachukua, hajarudisha mahali.
Isaka anamuoa Rebeka, msichana mzuri sana.
Ncha inapiga, anaenda Gerari. Anafika mahali anaongea yale yale ya baba yake. We ni mwanamke mzuri sana, Tunakoenda wanapenda wanawake. Wakikuuliza we nani, waambie we dada. Vazi la familia. Ikiwa unanisikiliza sema haleluya.
Simama juu, nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie wewe umevalishwa vazi lipi na familia yako. Nenda wewe saba, piga bega lake, mwambie wewe, je, umevalishwa vazi lipi na familia yako? Ikiwa unanielewa sema haleluya. Sasa leo ninakubariki kwa mafuta ya kitume na kinabii. Vazi lolote la mateso ya familia yako ulilotembea nayo miaka yote linakufuka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Linakuacha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Linakuacha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki jioni leo, kutokea wewe kinaanza kizazi kingine. Watoto na wazaa, wajukuu zako hawatakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Usipojua hizi siri, mtu wa Mungu, unaangamia. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Mimi nilienda kuposa mke wangu,
research haikutosha.
Nilipomposa tumeshaoa,
ndio naanza kugundua mambo. Wakati yeye kaishapata kansa ya tumbo la kizazi, ndio mimi nafuatilia what's happening. Mke wangu ana kansa.
Anatokea ndugu yake mmoja ananiambia
ndio walivyo hawa, moja ugonjwa na wamaliza ni kansa. Tunachoshangaa tu, mbona imemuwahi? Manake hawana shida kama ingekuja baadaye. Mbona imewahi?
Nampeleka kwa madaktari bingwa wa uzazi, wananiambia
ilivyokaa na ilipofika hautapata uzao tena, lakini jitie nguvu, Mungu alishakupa naye mtoto mmoja. Mimi namwambia daktari, mimi nilimwomba Mungu watoto wanne, watatu. Hii biashara nani anaingilia katikati? Ndio baadaye nakuja kugundua kwamba ni tatizo la familia. Kama unanielewa sema haleluya. Ndio tunamtafuta Mungu, anapona sawa, lakini baada ya kuvua vazi, wao wakizaa mtoto kwao, nimesahau kama ni wa kwanza au wa pili, lazima aondoke. Kwa kuna kote kwenye familia yao kuna mtoto ameondoka. Kama sijakosea, sio ni wa kwanza, sio, lazima aondoke. Alafu ndio wanaanza kuzaliwa wengine. Vazi la familia.
Kama mnanielewa sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Nani amekuambia watoto wako wajinga darasani? Angalia baba zao, angalia mashangazi zao, angalia baba wakubwa na baba wadogo zako, utagundua watu shule ilisumbua. Maanake kuna vazi la kutokusumba. Leo kibao kinageuka katika roho. Watoto nao wazao wewe, vazi hilo limewaacha kwa jina la Yesu aliye hai. Vazi hilo limewaacha kwa jina la Yesu aliye hai. Limewaacha kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna familia, kuna vazi la kutokaa kwenye ndoa.
Wewe unavumilia tu, hata wewe unatamani kutoka, na ndugu zako wengi walishatoka.
Ni vazi, shindana nalo. Ikielewa sema haleluya. Kuna familia hata utajirike kiasi gani
hautafanya makubwa dunia.
Kuna familia, kuna kiwango cha mafanikio huwa hawafiki. Unapambana Apostle Brown, unapambana. Ukishafika mahali fulani,
kuna jambo linatokea, unaporomoka, unarudi chini. Kinachokuporomosha vazi, unarudishwa mahali familia inatembea.
Wewe unasali unapodondokaga, uchumi umedondoka, maisha yamefurugika. Wewe unadhani ni mapepo na wachawi peke yake. Leo ninakuambia ni vazi la familia yenu. Umeanza kuinuka kuliko familia inapotakiwa kufika. Lazima uporomoke urudi kwenye level ya familia. Leo ninamwambia shetani anyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Anyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Anyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa familia haijatoa bilionea, ninakubariki wewe wa kwanza, wewe wa kwanza, Wewe wa kwanza, wewe wa kwanza.
Amen. Amen.
Ikiwa familia haijatoa profesa, watoto wako wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Chana vazi. Unakuwa mtumishi kama mimi. Cheki familia, wangapi walimtumikia Mungu kwa level unazotaka kutumika?
Cheki. Utajua kwa nini Apostle Isaac unasafa.
Wewe babu alikuwa mlima ulanzi. Baba yako alijitahidi tu akawa mlinzi wa kampuni ya cement. Na wote waliamini waganga hujawahi kuona.
Alafu Mungu amekuita ushughulike na vazi. Familia yenu haikutoa kuhani,
haitakuwa rahisi kwako. Na ndio maana soma Biblia Apostle Isaac. Mungu anasema Lawi ndio kuhani. Alafu vizazi vyote vinavyozaliwa na Lawi vina mafuta ya kikuhani. Vazi linatembea. Sasa wewe,
vazi la ukuhani lilikuwa wapi?
Vazi la ukuhani lilikuwa wapi? Babu yangu mimi aliyemzaa baba yangu alikuwa Mkatoliki, anatumika hujawahi kuona. Miaka hiyo yeye anapewa kazi moja tu.
Mahali pagumu ndio anatumwa kufundisha na kupenyeza imani ya Katoliki. Punga mkono wako juu. Mambo yakishakaa sawa sawa, ameshapata washirika 30 40, ndio Katoliki inaingia, inaweka kanisa. So my baba, my papa alikuwa apostle, na ndio maana na mimi naenda
popote na kazi lazima isimame, sio kwa sababu ya anointing ya Mungu peke yake. Kuna vazi pia liliwahi kutenda kazi miaka hiyo ya giza likapenya. Kwa nini mimi lisipenye?
Shangazi zangu mimi wananiambia, wewe bado hujamfikia babu yako. Wananiambia makanisa nikikutajia alikopita, nikikuonyesha alikopita, ni babu alipita, alipoanzisha akamsonga mbele, watu wakaanzisha kanisa limesimama. Piga naye bega, mwambie vipi wewe mna vazi lipi? Tangu babu ni mlevi hujawahi kuwa. Hata wewe leo unasema Bwana asifiwe, lakini wewe unajiiba hivi. Sasa unajua hata kama hatukuoni Mungu anakuona. Sasa leo lazima tumalizane na hilo vazi.
Ninanena kwa upako wa kitume na kinabii, vazi la mateso la familia yako likuache wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Likuache kwa jina la Yesu aliye hai. Likuache kwa jina la Yesu aliye hai. Likuache kwa jina la Yesu aliye hai. Watumishi wa Mungu, Mungu alipomwambia Ibrahimu, toka katikati ya nyumba ya babako na jamaa zako, manake familia na ukoo,
alikuwa anamwambia vua vazi la familia, alafu baraka zitaingia. Kama unanielewa sema haleluya.
Alichokuwa anamwambia vua vazi, nataka nikutumie, nataka ubarikiwe level zingine. Vazi la nyumba babako, manake familia yako na jamaa zako, manake ukoo wako, linakataa baraka ninazotaka kuzileta kwako. Toka, manake vua vazi,
baraka zitaonekana. Kuna mtu anatoka leo katika namna za
kiroho, wewe sio Mwafilombe kwa jina la Yesu aliye hai.
Linabaki hilo jina kwenye cheti tu, lakini wewe sio wa huko. Punga mkono wako juu kama unanielewa.
Na lazima uachie vazi lao leo. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Bado hujaomba kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jioni ya leo ninawaachia vazi lao.
Jioni ya leo Achia vazi lao.
Kama unanielewa piga makofi mazuri kabisa. Tusome maandiko mawili alafu tufanye maombi haraka haraka hapa. Kutoka 29:29. Ninafundisha nini? Shughulika na vazi la familia. Kutoka 29:29. Alafu tutasoma Hesabu 20:22 mpaka 26. Kutoka 29:29.
Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni,
na hayo mavazi matakatifu ya Haruni
yatakuwa ya wanawe baada yake.
Hawajasikia, rudia hapo ndo ninapopataka.
Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake.
Rudia, bado Apostle Isaac hajasikia.
Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake.
Baada yake, manake watoto wajukuu,
vazi walitembea kwa katika roho. Na hayo mavazi ya mzee Male.
Sinye mnamuita Apostle Isaac, huyu ni Apostle Mwaile Male.
Yatakuwa ya uzao wake baada ya,
yani hata akifa vazi litembee baada yake. Maana hata wazee waliokufa miaka, vazi liwe linatembea kizazi hata kizazi. Mzee Sanga, unanielewa mzee wangu? Kwa nini mpaka leo nipo?
Soma tena, hawajasikia. Naomba usikilize, namaliza sasa. Wangapi wameshaelewa vazi la familia? Soma, anasemaje?
Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni,
mavazi ya Haruni
yatakuwa ya wanawe baada yake,
yatakuwa ya wanawe wote.
Yeye anapoondoka duniani vazi hilo litembee, litembee. Atazaa watoto kina Eleazari, wakina Eleazari watakapozaa watoto, vazi la ukuhani litembee. Wewe unakotokea vazi lipi linatembea? Uwe na uwezo wa kugundua. Study maisha yako, study maisha ya ndugu zako, utagundua vazi linalotembea. Watu hawafanikiwi, kila mtu analia kwenye ndoa. Unisikiliza, haijalishi unanena kwenye lugha, lakini unalia kwenye ndoa kwa sababu unanena ukiwa bado una vazi la familia.
Mateso hayawezi kukuacha. Najua unafunga siku 40, lakini vazi la familia hujavua. Watu wanaanza kukuuliza Mungu wake yuko wapi? Leo ninajibu watu waliokuuliza kwani Mungu wake yuko wapi, mbona hamsaidii? Wataona kuanzia jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu zako watamtamani Yesu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu zako watamtamani Yesu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Apostle Kiando, vazi la Haruni ninayeanza naye ukuhani
litatembea kwa vizazi vyake hata baada ya yeye. Hata watoto wasiotaka kuwa makuhani wanajikuta ni makuhani. Kuna vazi katika roho. Na wewe hata asiyetaka kuwa maskini unabidii, unajituma, lakini uelewe vitu haviendi. Kuna vazi linatembea, likutoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Likuvuke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Likuache leo kwa jina la Yesu aliye hai. Soma hesabu hiyo hapo 20, 22, 26. Hesabu 20, 22, 26.
Kisha wakasafiri
Kisha wakasafiri kutoka Kadesh, wana wa Israeli mkutano mzima, Wakafika mlima wa Hori.
kutoka Kadesh, wana Israeli mkutano mzima, wakafika mlima Hori. Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edomu, Akawaambia, Haruni atakusanywa au pamoja na watu,
Mungu akanena na Musa na Haruni katika mlima Hori, karibu na nchi ya Edomu. Akawaambia, Haruni atakufa,
akusanyike na babu zake.
Kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapia wana wa Israeli,
Hataingia katika nchi niliyowapia wana wa Israeli.
Kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu, hapo penye maji ya Meriba, Uwatoe Haruni na wanao Eleazari.
Aliasi kinyume cha neno langu penye maji ya Meriba. Sasa njoo na Haruni na wanaye wakina Eleazari,
uwalete juu ya mlima Hori.
Njoo nao juu ya mlima wa Hori.
Umvue Haruni mavazi yake.
Haruni anapokufa vazi lisife. Haruni anapozikwa isizaniwe ukuhani umeisha, vazi liendelee kutembea. Kama unanielewa sema haleluya. Na Biblia inasema akavuliwa vazi, na yeye anapokufa vazi akaendeleza mtoto wake Eleazari. Uelewa ndivyo ilivyo katika roho. Mababu wamekufa, lakini kuna mavazi ya hizi familia tunatoka yanaendelea kizazi hata kizazi. Leo tunasimama kama watoto wa Joshua, watoto wa Yesu, Yeshua, wana wa Yeshua, wana wa Yesu. Tunasimama leo na tunatangaza kuyakataa mavazi hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema ee Yahweh.
Yahweh.
Funika Biblia yako. Simama juu sasa. Wewe ni mwana wa Yeshua.
Hallelujah.
Yesu Kiebrania.
Usikubali mavazi mengine. Muda wangu hautoshi. Vazi lako wewe ulilipokea Kalvari. Huzuiliki. Huzuiliki.
Amen.
Achana na mavazi ya familia na ukoo. Tembea na hili vazi la wokovu.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema vazi la kumcha Bwana, vazi la wokovu. Uhakikishe la ukoo la familia umeshalivua.
Punga mkono wako kama unanielewa. Inua mikono yote mlichosema, ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Bado hujaomba, ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Makuhani, nadhani nimeeleweka. Vazi la familia tunamaliza nalo.
Na kila mtu hapa
haujajileta, unatokana na watu fulani. Hakuna mtihani mgumu kuliko huo. Kama unanielewa sema haleluya. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Hakuna mtihani mgumu. Nawaambia makuhani, mavazi yanayowatesa, mateso makubwa kwa washirika wenu yanaanzishwa na vazi la familia.
Na kama
halivuliwi,
inua mikono tuseme, ee Jehova.
Ee Jehova.
Bado hujaomba, ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Asante kwa maarifa haya.
Asante kwa maarifa.
Inua sauti yako mshukuru Bwana dakika moja hii.
Osha baba
Inua sauti mshukuru Bwana dakika moja hii.
Baba koroposa. Ee Jehova.
Oh, Yesu.
Yesu nakupenda.
Toa sauti yako.
Nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Oh Yesu nakupenda.
Inua sasa mkono wako wa kulia juu, sema kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mimi nitafanikiwa.
Mimi nitafanikiwa.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Vilio vya familia yangu, mateso ya familia yangu, si mateso yangu, wala si vilio vyangu, Kushindwa kwa ukoo wangu, huko sio kushindwa kwangu.
Vilio vya familia yangu, mateso ya familia yangu, sio mateso yangu, wala si vilio vyangu. Kushindwa kwa ukoo wangu, Huko sio kushindwa kwangu.
Nimekataa jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ninanena jioni ya leo.
Ninanena jioni ya leo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vazi lolote la mateso lililovalishwa na familia yangu, ninalichana leo.
Lolote mateso valishwa na familia yangu, Nalichana leo.
Ninachana juu yangu.
Nachana juu yangu.
Nachana juu ya watoto wangu.
Chana juu ya watoto.
Ninalivua leo.
Nalivua leo.
Ninalivua juu yangu.
Nalivua juu yangu.
Navua juu ya watoto wangu.
Juu ya watoto wangu.
Jesus.
Jina la Yesu.
Inua mikono yote miwili juu, funika macho yako.
Unabarikiwa jioni ya leo.
Hautafanana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Hautafanana na familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hautafanana na ukoo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Vilio wanalia, wewe hautalia kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso wanapita, wewe hautapita kwa jina la Yesu aliye hai. Vazi hilo limechanika juu ya watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Naisikia tu sauti ya Roho Mtakatifu.
Yeye wa kwanza, yeye wa kwanza,
yeye wa kwanza, yeye wa kwanza, wewe wa kwanza, wewe wa kwanza, wewe ndio wa kwanza. Kuna vitu havijawahi kufanywa na yoyote ndani ya familia yako, havijawahi kufanywa na yoyote ndani ya ukoo wako. Wewe vazi lao limekuvuka, wewe ndio wa kwanza kufanya kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto wako wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yote miwili juu. Baraka za Mungu wangu zikae juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Nguvu ya kubarikiwa huwa inakaa juu ya kichwa cha mtu. Yakobo alimwambia Yusufu, baraka za baba yako zinapita baraka za milima ya kale. Alafu akambariki akasema, vitu vinavyotamaniwa na watu wanatamani na hawavipati, Wewe nimeviweka juu ya kichwa chako.
Ndio Bwana.
Kwamba nguvu ya kubarikiwa iliwekwa juu ya Yusufu, na ndio maana kokote alienda alibarikiwa. Huwezi ukamzuia kuingia hatima. Inua mikono juu. Ninaweka juu ya kichwa chako mbaraka.
Na kuanzia jioni ya leo, kokote utakakogeuka utabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nguvu ya kubarikiwa iwe juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Iwe juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninakubariki jioni ya leo. Kokote wewe utakakokwenda kuanzia jioni ya leo, mema ya kufuata kwa jina la Yesu aliye hai. Mema ya kufuata kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mema ya kufuata kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utakapowaza tu baraka fulani, mlango wa baraka hiyo ukufungukia kwa jina la Yesu aliye hai. Ukifungukia kwa jina la Yesu aliye hai. Ukifungukia kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninakupenda, Mungu akubariki mpaka tutakapopata neema ya kuonana tena. Mungu akutunze na akuweke salama. Bye bye.